Habari wapenzi watazamaji wa kipindi chako hichi cha Jifunze Kihispania na Kiitaliano na Teacher Burhan. Leo tutaendelea mbele katika somo letu la verb za irregulares. Irregulares ambayo tushasoma verb za regular katika AR na AR na ER jinsi gani zinachambuka na mfumo wake. Kwa hiyo hapa ni verb za irregular ambazo zina change, ziko tofauti, lakini pia na hizi nyingine zina key zake kama tulivyosomesha juzi darasa lililopita. Kwa hiyo zipo hii hapa A inaitwa ni diphthongo, yani muungano wa sauti za vocales. Kwa hiyo zipo hizi ambazo zote zinaingia, mfano hapa unaona venir iko vienes. Kwa hiyo hapa pana venir mzizi kama ulivyo. Okay, acha tutaona mbele. Kwa hiyo narejea tena verb unavyo za irregular, jitahidi uzitafute ukiandika katika simu ama kompyuta. Hizi mezeka ambayo kwa walikuwa hawana uwezo huo wa kutafuta. Kwa hiyo nimezirahisisha hapa kwa wanafunzi wangu wa darasa hili. Unaweza kuzitafuta ukaandika lista de verbo regulares en presente, zinakuja ambazo zipo, ukizikliki aidha zinachambuka, ukazichambua kama hivi. Hizi jitahidi uzisome na uziandike na uzijue, kwa sababu in present lazima ongee kitu, mfano naanguka, sio kama nimeanguka au nini, tayari unaweza kusema naanguka au nakuja in present, kwa sababu iko verb venir kuja. Ukitaka kusema nakuja, vengo, imechange kabisa, mwanzo imechange mtu wa mwanzo, mzizi umeondoka, vengo. Wakati tulisema verb ya ir inaondoka ir unatia o, ile ni regular. Kwa hizi regular zimechange, hata inaweza kuwa mtu wa kwanza tu, nafsi ya kwanza umoja imechange, zilizobaki zote ziko sasa, lakini bado ni tunahesabu ni irregular verb. Kwa hiyo na kuna sihi tu unapozisoma ujitahidi uwe unaandika na kuzichambua mwanzo hadi mwisho ili kuelewa inakaa, unapata kuandika na yani kuiona na kuisema kama ilivyo. Kwa hiyo haya, pembeni hapa tumeandika vijina vyetu pronombres. Hivi vyote vinafaa katika kila verb, kwa sababu sikuweza kuandika kila verb na pronombre vyake, itakuwa nafasi hamna. Kwa hiyo nimeandika yo, tu, el, ella, nosotros, nikatia mkwaju na nosotras, vosotros mkwaju nosotras, ellos na ellas. Yani hapa pana wanawake na wanaume. Mimi, wewe, yo mimi, tu wewe, na el yeye mwanamume, ella yeye mwanamke, nosotros sisi wanaume, nosotras sisi wanawake, vosotros nyinyi wanaume, vosotras nyinyi wanawake, ellos wao wanaume, ellas wao wanawake. Kwa hiyo nadhani kesi inatambulikana. Kwa hiyo tukisonga mbele hapa, tukichukua verb ya caer, caer maana yake kuanguka. Caer kuanguka. Hapa imekuja imechange mtu wa mwanzo, imekuja caigo. Kwa hiyo itakuwa yo caigo. Nimeziandika bila vijina lakini tushafahamiana kama darasa lililopita. Kwa hiyo yo caigo, naanguka, caes unaanguka, cae anaanguka, caemos tunaanguka, caéis wanaanguka, caen mnaanguka, caéis, caen wanaanguka. Kwa hiyo hii ni irregular verb ambayo imechange pengine mtu wa kwanza, nyingine zimefuata sawa sawa, hiyo ni sawa. Kuna saber, saber to know. Kuna to know na to know, kujua na kujua kitu au vitu. Kuna saber, saber na conocer tumesoma. Kwa hiyo saber imekuja sé, yo sé, I know, yo sé au najua, yo sé, yo sé. No sé, sijui, no sé cómo se hace, sijui inafanywa vipi. Tayari. Sabes, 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 sabe, sabemos, sabéis, saben. Yo sé, najua, tú sabes, unajua, él, ella sabe, nosotros sabemos, sisi tunajua, wewe unajua au yeye anajua. Sabemos, tunajua, sabéis, mnajua, saben, wanajua. Hiyo ni verb saber. Dar, to give ama kukupa, kutoa, yani tuseme kutoa au to give, utafahamu kwa rahisi zaidi. Dar, to give. Ukisema doy, na doy natoa na ndio natoa, yani ile ya kumpa. Nikisema to give ishafahamika. Das, da, damos, dais, dan. Vijina kama kawaida vipo. Yo doy, tú das, él da, ella da, nosotros damos, Vosotros dais, ellos dan. Hizi kuna kesi zile ya mtenda na mtendo pia tutaziona mbele, hatujafika, nagusia tu kidogo. Te doy nakupa, me das nipe, Os damos tunakupeni. Zipo hizi. Kwa hiyo kesi ya mtendwa na mtenda tutaingia mbele, hatujafika bado. Hapa tunachambua verb in present ili tukizielewa ndio tunaweza kufanya kitu mbele. Bila kuzielewa in present, na maana huwezi kuwatasema niazime me presta, niazime me presta tu bicicleta, niazime baskeli yako. Hizi tunatakiwa tuzichambue in present. Bila kujua present inakuwa tabu, huwezi kufanya kitu cha mtendo na mtendo. Kwa hiyo jitahidi kila verb ijue in present, ndio unakuwa mzuri, sio tu unaonekana unazungumza lakini bado hujakuwa hizi verb huwezi kuzichambua. Aidha watu wengi wanachambua verb ya mtu wa kwanza, pili, wa tatu, basi kwa unatakiwa mjue kila mtu in present anafanya vipi. Na azima na kwa azima na lazima, umefahamiana, zote uwe unaelewa. Kwa hiyo hii ni verb dar na verb ver kuona. Ver, veo naona, ves unaona, ve na anaona, vemos tunaona, veis mnaona na ven wanaona. Kwa hiyo hizi unaweza kufanya mazoezi vile vile, te veo na kuona, me ves unaniona. Kwa hiyo hizi zipo katika kesi ya mtendo na mtendo, tutaingia huko ili uelewe vizuri, lazima ujue hali yote. Na nyingine hii hapa valer, yani kama kitu samani, ukisikia kitu cuánto vale, kiasi gani au kina cost kiasi gani, yani kama samani ile. Valer, valgo, vales, vale, valemos, valeis, valen. Ukija poner maanake to put, poner kuweka, poner kuweka. Ukija unaona imebadilika, imekuja pongo, yo pongo naweka, tu pones unaweka, él, ella pone, nosotros ponemos, ellos ponéis, ellos ponen. Kwa iko kama hivyo tu, simple simple kwa kuzifanyia mazoezi. Kuna hii verb traer kuleta ama to bring, traer. Traigo naleta, au te traigo nakuletea. Te traigo, me trae regalo, niletee zawadi tayari. Me trae regalo. Kwa hiyo kuna traigo, traes, trae, traemos, traéis, traen. Kwa hiyo traigo naleta, traes unaleta, kama hivyo. Kubwa uijue verb in present au verb in infinitive maana yake nini. Ukishajua verb infinitive maana yake traer kuleta ama to bring. Kwa hiyo ukishajua tuko tense gani present, kwa hiyo unajua mtu mmoja mmoja unafuata kiambishi chake. Hiyo kiambishi changu traigo, tu kiambishi chako s, kwa hiyo unafuata na kiambishi. Ukishajua kiambishi cha mtu nani, unajua nina leta, una leta, ana leta, kama hivyo, kama viambishi tulivyosoma mwanzo. Kwa hiyo kesi ni ile ile, isipokuwa hizi verb za irregular tu. Hacer to do, yani ama kufanya, hacer. Kwa hiyo ukisema hago nafanya, haces, ¿qué haces ahora? Unafanya nini sasa hivi? ¿Qué haces? No, tare hago, haces, hace, hacemos, hacéis, hacen. ¿Qué hacéis? Mnafanya nini? Tumefahamiana? Kwa hiyo mifano midogo midogo kama hiyo, ila mifano zaidi unaipata katika ukitumia verb za verbo modales, verb saidizi, ile unachukua verb moja ya pili kama tulivyosema mwanzo, na pia mifano hatujamaliza. Kwa kumalizia darasa yetu hii ya verb za present, lazima tufanye mifano mitupu ya verbo modales na verbo infinitive. Haya, ukikuja decir maana yake kusema, decir. Digo nasema, te digo nakwambia, dices, que dices unasemaje? Que dice anasemaje? Decimos tunasema, deseis na dicen. Umeona verb ilivyo change, imekuja d d d d d. Mtu wa nne na watano wingi hawabadiliki kama tulivyosema juzi, verb zetu za juzi. Na dicen imeba. Hii ndio irregular ilivyo, kwamba mzizi wa verb uko decir, kule kwa natia viambishi tu mbele unabadilisha katika regular. Kwa hiyo hapa imebadilika, nyuma imekuja hii. Tumesema e imekuja e. Umefahamiana? Kwa hiyo Digo, dices, dice, decimos, decís, dicen. Wana nasema, unasema, nasema, tunasema, mnasema, wanasema. Kuna venir, venir kuja ama to come, kuja. Vengo nakuja. Vengo ahora mismo, nisubiri, me espera ahí. Vengo ahora mismo, nisubiri nakuja sasa hivi. Kwa hiyo hizi verb kama tulivyosema tuzijue in present kwa kiupana zaidi, kwa sababu ukijua verb moja mbili tatu ina maana huwezi kuunganisha sentence zako mpaka ukaeleweka. Ili ueleweke uzijue verb nyingi in present, sio unajua verb zako mbili tatu halafu tena unaanza hapo kufanya mazoezi. Mazoezi bora jitahidi umefanya, ni vyema kufanya mazoezi hata verb mbili tatu, lakini vizuri hasa uelewe verb nyingi uzijue in present, na kwa hapo huna shida. Unaweza kutoa mfano wote ukaunganisha mfano huu ukaunganisha mwingine. Ndio kama tunasema me espera ahí. Bueno, espera. Vengo. Okay. Tumefika venir. Vengo, vienes, viene, venimos, venís, vienen. Kwa hiyo verb kama tulivyosema hivyo change, viene imekuja b, imekuja viene. Mfano kama hapa verb ya e hii hapa imekuja e, imeingia e, imekuja viene. Kwa hiyo hizi ni diphthong ambayo tushasoma juzi, leo tunamalizia kwa kufunga. Zipo verb mbili tatu ambazo nimeziacha, hizi tutasaidiana kwa njia nyingine, maana yake tutakuwa hatumalizi katika present, ni kubwa. Haya, nakuja tener. Tener, to have. Tener na haber, haber na tener to have, lakini hii tutaiweka uporo, maana yake hii inatumika katika tuseme kama present perfect ama ni past fulani, tutaiona inavyotumika. Kwa hiyo tener, tengo, I have, nna tari nna nina ama tienes una, yani to have. Mfano tengo un bolígrafo, tengo bolígrafo na peni, ama na tengo dos hermanos, na kaka wawili. ¿Cuántos años tiene? Una miaka mingapi? Yo tengo 40 o 45 o 30 o 20, eso depende, inategemea una miaka mingapi. Pia tutasoma namba. Kwa hiyo ukisema tengo, I have, na tari tengo dos mujeres, tengo dos amigos. Kwa hiyo tengo, tienes, tiene, tenemos, tienéis, tienen. Hiyo ni verb tener. Kwa hiyo mifano yake ndio kama hiyo midogo midogo tu. ¿Cuántos años tiene? How old are you? Au una miaka mingapi? ¿Cuántos años tiene? Yo tengo 13 años, na miaka 13. Hii zote tutafanyia mazoezi tena pia. Kwa hiyo ukishajua verb na hali tuliokuwa nayo ni ya present, muda uliokuwepo ama wakati uliopo. Haber tumesema nayo ni to have, lakini hii inatumika katika kisaidizi kama verb saidizi ya past. Tutaiona tukiingia tense hiyo ambayo tunaitaka hii haber. Haya, kuja hapa kuna verb ir. Ir manake to go, kwenda. Kwa hiyo ukisema in present ir iko hivi tu, ir, I r, voy na kwenda, vas unakwenda, va anakwenda, vamos tunakwenda, vais mnaenda, van wanaenda. Donde vas, unaenda wapi? Donde vas? Voy a casa, naenda nyumbani. Voy al mercado, tare, voy al mercado, naenda markiti. Voy, vas, va, vamos, vais, van. Unaona ilivyo change, utasikia vamos a la playa, tuenze tu beach au tuenze tu ufukweni. Utasikia zipo nyimbo sana, vamos, vamos a la playa. Kwa hiyo hizi zipo hiyo. Donde vas? Donde vamos ahora? Por donde vamos? Vamos por ahí, tunaenda kule. Tayari hizi zipo kwa mifano midogo midogo. Kuna verb nyingine ser ambayo tushaisoma ni verb to be na estar, hii tumeshaisoma na ilivyo change imekuja soy, eres, es, somos, sois, son. Soy mimi, I am, eres you, es yeye, somos, sois na son. Kuna esta, estoy, estar, estoy, estoy, estás, esta, estamos, estáis, están. Hizi tushazipitia, tunazirejea tu tena, tumechanganisha hapa. Kwa hiyo ukisema ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Uhali gani? Ukiulizwa mtu wa pili najibu kwa nafsi ya mtu wa mwanzo. ¿Cómo estás? Estoy bien. Estás bien? Are you okay?
Uko sawa? Sí, estoy bien. O estoy muy mal. O estoy mal, inategemea. ¿Cómo están sus amigos? Wakoje rafiki zako? Bueno, mis amigos están bien ahora mismo. Tare au ahora mismo. Rafiki zangu wako vizuri sasa hivi. De dónde eres? Unatoka wapi? De dónde eres? Soy de España. Soy de España. ¿Tú eres español? Sí, soy español. O ¿tú eres cubano? No, yo no soy cubano, soy sudafricano. Mimi ni South Africa, sio cubano. Kwa mazoezi yake ni madogo madogo kama hayo kwa present. De dónde son? Wanatokea wapi? Son de mfano Belga, son de Brazil, wanatokea Brazil. Kwa hiyo mazoezi yake ni kama hayo. Estamos bien? Estás bien? Are you okay? Sí, estamos bien. Okay. Kuna verb nyingine coger. Coger maana yake to take, kuchukua. Imechange hapa, imekuja cojo. Je, tumesema khe kama ilivyotamkwa kha khe khi kho khu. Kwa hiyo ukisema cojo nachukua, coges chukua, au nachukua, coge anachukua, cogemos tunachukua, cogéis mnachukua, cogen wanachukua. Kwa hizi verb ni za irregular, lakini tumeziona zinavyo change vipi. Kwa hiyo ushauri, jitahidi verb uzijue in present kila moja, kwa sababu wewe ni una mwanalugha sasa. Ukisema uiache unasoma hii hii hii, unakuwa bado. Jitahidi kila verb uijue, kwa sababu kuna present iko kubwa. Kuna sometime unaweza kumwambia mtu na shida na wewe, nipe hii chini azime, shika, nakupa na kusubiri. Kwa hiyo hizi kesi za mtendo mtendo bila kuzijua verb in present utahangaika. Ndio maana utatumia sana verb saidizi. Nataka uniazime baskeli yako, lakini ile kitu niazime baskeli yako ile ukachukua ile verb moja kwa moja. Me presta, yani me presta, te presto, utasema yo quiero prestar, yani utaanza kuchukua ile verb ya saidizi ukatia ukaplus mbele. Kwa hiyo ushauri in present, tukiondoka present tunaiaga, ina maana ujitahidi verb uzijue in present zote ama nyingi, kwa sababu huwezi kujua vitu vyote, utajua vitu vingi. Kwa hiyo jitahidi verb nyingi zijue, na zile ambazo zile zilokuzunguka wewe. Verb zilokuzunguka ina maana zile ambazo ziko nearby you, yani zile ambazo unaweza kuzizungumza, kuchukua, kuona, kushika, kula, zile yani zile verb zile za karibu ambazo unasema unatumia kila siku, jitahidi uzijue in present kila verb. Asanteni sana. Hapa tumefikia katika verb za irregular mwisho wake, lakini tutafanyia mazoezi yake, na nimeziacha kuna verb mbili tatu ambazo hizi ambazo utazitafuta pia zipo, ni rahisi tu kama tulivyosema, ukiandika in Google kama la lista de verbo irregulares en presente de español, zinakuja zile zote ambayo listi ya verb za irregular za Kihispania in present zitakuja, pengine hazijachambuliwa au zimechambuliwa, lakini kuna application moja nitaja kuitaja ambayo mnaweza kuandika, ambayo unapata vitu verb ambayo iko present, iko past, iko future, iko kila tense. Wewe kazi yako ni click tu, pia tutaionyesha hiyo. Kwa hiyo hapa ni mwisho, asanteni sana. Pia usisahau ku like, ku comment na ku subscribe. Karibuni.